Nataka kuambia wana ST wenzangu ambao mpo hapa na wengine ambao hampo hapa katika mkutano kwamba wana CCM na sisi wote ni ndugu. Hilo kwanza, jambo la kwanza mlifahamu. Na hasa sisi tunaokaa Uswahilini, ST Wazalendo, wana CCM, iwe Chadema, iwe TLP, sisi wote ni ndugu, kwa sababu tunapofiwa wote tunakuwa pamoja katika shughuli zetu mbalimbali za misiba, vile vile katika masuala ya matanga, vile vile tunashirikiana vile vile katika masuala ya kupeana, sababu wake zetu wote wanapeana au mnatuzana, wote mnashirikiana. Kwa hiyo sisi wote ni ndugu. Hivi vyama visitugawe, vyama visitugawe. Kwa hiyo baada ya maisha kunakuwa na, baada ya siasa kunakuwa na maisha baadaye. Kwa hiyo hii siasa isije ikatugawa. Kwa hiyo sisi wote ni kitu kimoja. Kwa hiyo nawaomba sana ndugu zangu, tushirikiane wote kwa pamoja, kwamba sisi tufahamu kwamba wote ni kitu kimoja. Sasa nianze kwa kusema, kwanza tuko hapa kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika sheria ya mfumo wa vyama vingi kifungu namba 528. Kwa hiyo tupo katika wakati mwafaka wa kila chama kunadi chama chake, sera zake, wagombea wake na wagombea vile vile kunadi kwa yale ambayo atakayofanya endapo watapewa mamlaka ya kuongoza mitaa au vijiji. Jambo la kwanza, mimi Amani Omari Hussein sio mgeni katika masuala ya uongozi. Mimi katika serikali ya kijiji nilikuwepo kwa muda wa miaka 20. Mwaka wangu wa kwanza kabisa nilikuwa mjumbe wa serikali ya kijiji wakati wa marehemu Baku, wakati huo yeye ndio mwenyekiti wa kijiji. Vile vile wakati huo marehemu Ongo akiwa katibu wa mzee Sumbu, wakati uko pale Bondeni Pwani, huku akiwepo Amadi Jumbe. Ndio sisi ambao tuliotoka katika ofisi ya kijiji pale ambako sasa hivi tunakata tiketi za meli, ndio kulikuwa na ofisi ya kijiji, watu wengi nadhani mnafahamu. Tukatafuta maeneo, tukapata maeneo ambayo ya serikali pale katika kiwanda cha Sido, katika ofisi ya kijiji ya sasa hivi ndio tulipoanzisha sisi ofisi ya kijiji chini ya uongozi wa chama cha upinzani wakati ule CUF. Wakati huo huo vile vile kulikuja na mpango maalum wa kuanzisha shule za kata. Tulikaa tukapeleka proposal yetu, tukasema na sisi lazima tuwe na shule ya kata katika kijiji cha Kilindoni, na ndio ile ambayo mnaita Jitimai, ambao wengi wenu mtakuwa mashahidi. Kipindi kile kila kitongoji kilijitolea kwa hali na mali kuijenga shule ile ili watoto wetu, ndugu zetu wasome pale. Hakuna mtu aliyobuguziwa kupelekwa magereza wala polisi au michango ya namna yoyote. Hilo nadhani mnalijua. Na viongozi ambao tuliokuwa nao wakati huo, kina Amadi Jumbe, Bwana Ongo, sababu Bwana Ongo anakuwa yeye pale katibu, mimi ni mjumbe kamili wa serikali ya kijiji. Akaja akanikuta mimi nipo katika wenyekiti na yeye akawa mwenyekiti. Naona bwana. Kwa hiyo mimi katika wenyekiti nimekaa miaka 15. Kwa hiyo ina maana mimi nina uzoefu mkubwa kuliko hata huyu ambaye aliomaliza madaraka yake, ndugu yangu Omari Nongwa. Yeye mimi kanikuta, na mimi vile vile nilikuwa mwenyekiti wa kitongoji cha Kulungeni B kwa muda wa miaka 15. Kule nao CCM wapo na wasiokuwa na vyama wapo, lakini kwa hao wakasema hakuna mtu ambaye atakayetufaa katika kitongoji chetu, si mwingine ni Amani Omari Hussein. Ndio mimi ambaye nawahutubia wazazi wangu na ndugu zangu, ili leo niwaombe kula, kesho mwende mkanichague. Na sio kulikuwa kama hakuna pale wagombea wa CCM, kila anayekuja mimi nilikuwa namuangusha. Alikuwepo babangu marehemu Mbwengo, nilimuangusha, Mungu amlaze mahali pema. Tena asubuhi tu saa 4 walipopanga foleni Nikampiga kura 700, yeye na kura 150. Akaja ndugu yangu Faki Atibu, nadhani mnamjua. Yeye saa 4 vile vile nikampiga 800 kwa kura 170. Akaja Mwenyimbala nikampiga kura 900 kwa kura 165. Na wana CCM walikuwa wananipigia kwa sababu walikuwa wanajua kwamba Amani ni kiongozi shupavu. Kwanza anajiamini katika lile ambalo analolifanya kuwatumikia wananchi. Mimi sifa yangu kubwa kwamba mimi ndani ya uongozi wangu mimi nawaheshimu sana wananchi ambao ndio walionipeleka pale katika kutekeleza majukumu walioniagiza. Mimi sio nakwenda pale kwa ajili ya kumtumikia mkuu wa wilaya, DSO, mkurugenzi, afisa ardhi na wengine ambao wako kamati saba katika halmashauri ya wilaya. Na hivyo hiyo kwangu mimi haipo. Ndugu zangu, nawaomba kwamba sasa hivi katika kijiji chetu cha Kilindoni viongozi ambao tuliwachagua 2019 kuja mpaka 24 ambayo tumeimaliza, tunakwenda kuwachagua wengine. Hawa waliokuwepo huko upande wa nyuma walikuwa ni madalali wa kutuuzia maeneo yetu na kuwanyanyasa wananchi. Ushahidi upo. Sio labda leo kwa kuwa tupo katika kampeni labda mtu unazusha jambo. Hapana. Mimi hapa sikuja kumtukana mtu, sikuja kumzushia mtu. Ina maana ninachoongea kitu moja kwa moja ujue nina data na ushahidi ninao. Sikurupuki tu. Mimi sitomtukana Nongwa, sitomtukana Sudi, sitomtukana mtu yoyote. Nia na madhumuni, naamini wananchi kwamba tunaenda kumwangalia au kumsikiliza mwenyekiti wetu mtarajiwa, nini anachoongea, atatuletea nini. Ndio vitu vinahitajika. Sasa leo mimi nikae hapa nimtukane? Never, kitu hiko ambacho mimi sifanyi. Sijafunzwa tabia hiyo na wala sio mgeni kwenye siasa. Ndugu zangu, kwa heshima na taazima, endapo mtanichagua kuwa mwenyekiti wa kijiji cha Kilindoni, jambo la kwanza nitakalolifanya, wananchi wa kijiji cha Kilindoni wawe na sauti na mamlaka katika kijiji chao. Baada ya mwenyekiti wa kijiji na mtendaji wa kijiji wao wakawa juu, wananchi ambao waliompeleka pale mwenyekiti wa kijiji, hao wananchi wenyewe akawaona hawana maana. Hiyo kitu mimi kwangu haipo na sio desturi. Hata katika vitabu vya uongozi wa serikali ya kijiji linazungumza hilo jambo halipo. Wananchi wenyewe ndio wenye sauti katika jambo lolote katika kijiji husika, na ndio maana mara nyingi mnaitwaga pale na kwa tasafu, si mnaitwa? Mnaitwa mwitwi. Msiogope, yani mnaitwa mwitwi sababu tupo katika mustakabali wa maisha yetu. Mnaitwa mwitwi, si mnaitwa? Sasa kama ingekuwa na maana wao wana mamlaka, sio ingepanga mama Asmani, mama Juma, mama ke Amani, mama ke Zaidi, mama ke nani. Kwa nini mnaitwa? Sababu nyinyi ndio waamuzi na nyinyi ndio kila kitu. Sema wananchi wangu au wananchi sisi hatulifahamu hilo, na ndio maana inatupa shida. Kwa hiyo anayekwenda pale, baadhi ya viongozi wanaokwenda pale wanafanya ndivyo sivyo. Kwa hiyo wazazi wangu na ndugu zangu, mnakuwa hamuelewi majukumu yenu.
Haya, nakuja.
Kwa hiyo mimi nitahakikisha endapo mtanipa ridhaa ya kuwa mwenyekiti wa kijiji cha Kilindoni, sauti ya kwanza itakuwa ni wananchi ambao walionipeleka pale kwenda kuwatumikia. Mimi sitokuwa mfalme wala sitokuwa mtu wa kusema labda watu wasinikosoe eti kwa kuwa mimi mwenyekiti. Hapana.